Kwa jina naitwa Bikomba Makame Musa, ni mwanachama wa Bin Issa Company Limited iliyopo Wete Kizimbani. Mimi sijasoma darasa hata moja, wazazi wangu hawajanisomesha, ila kutokana na uoni wangu na fahamu yangu, yani nimeamua kujitolea, kujipambania kimaisha, kimaendeleo. Sijaona vyema kukaa nyumbani tu kushughulika na kazi za nyumbani, kila kitu baba, mama au mume. Nimependa na mimi mwenyewe nijitolee kujitafutia mazingira baadaye, nipate kama ajira au nafasi yoyote ile ya kusaidia ndugu jamaa na marafiki. Kama mfano, mi sijasoma lakini natarajia kusomesha wanangu, ambapo kuwa mi sijasoma nikisema na wanangu niwache wasisome itakuwa si kitu kizuri. Natakiwa nipambane kama mzazi ili nipate niendeleze wanangu na familia yangu pia. Na ndugu zangu mitaani, katika jamii wote wakiona hii video, natamani washawishike, waache kuhamasika na vitu vya utovu wa nidhamu. Utovu wa nidhamu ni kama kujiunga na makundi ya ulevi, ubakaji, yani na mambo tofauti tofauti ambayo kwa yanakupeleka kwenye shimo la giza ambalo kwa hata Allah hariziki nalo.
Awali yote tunapenda kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Awali yote nipende kumshukuru Rais wetu wa Zanzibar, Comrade Hussein Ali Mwinyi, kwa matunda mengi ambayo kwamba ametuheshimisha kwa moja ya jumuiya moja vijana wa Tanzania, nchi yetu ya Zanzibar. Awali yote nipende tu kutoa hamasa ya kutosha kwamba vijana hivi hii upate sapota kwa hao vijana wetu ambao kwamba wapo hapa katika hii taasisi ambayo ya kampuni ya Bin Issa. Awali kwa niaba kama Chama cha Mapinduzi tunaomba fursa kwa Mheshimiwa Rais kama itatokezea inshallah awaangalie kwa hali na mali kwa vijana wetu.
Lengo ni vijana, lakini kwa vile tunahitaji kusaidia watu wote. Sasa hivi tuseme tumechanganyika wote, kuna wamama, tumebezi kwa wanawake zaidi. Unajua katika kila kitu wanawake ndio wanaathirika katika vyote vinavyotokea. Kwa maana hiyo vijana wapo wengi, lakini kuna wamama, kuna wadada, wazee. Tuseme tumependelea kwenye upendeleo wa wanawake, kuna wamama pia wapo, ila katika huko hatujaweka wababa.
Hapa nilipo ni katika maeneo yangu ya kazi. Kwa sasa niko mkuu wa nyumba ya wazee Pemba au Wete Pemba. Kwa Pemba nyumba ya wazee ni moja tu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kunijalia siku ya leo au kutujalia siku ya leo tukiwa hai na wazima, pamoja na wazee wangu ninaoishi nao, pamoja na miji mingi ikiwa salama. Hii ni mara tatu zaidi kuzungumza katika vyombo vya habari kulingana na mazingira tulionayo. Kwa hivyo napenda kutoa shukurani kwangu za dhati zangu za kwa dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye kwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutuweka pamoja. Pia shukurani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Mwinyi, yani Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi, kuweza kutuweka pamoja tukafanya mambo yetu kwa pamoja ili kupata maendeleo katika nchi hii ya Tanzania kwa ujumla na Zanzibar.
Tunaposhirikiana kampuni na kampuni, kazi yetu kubwa ni kuweza kutatua hizi changamoto. Kama tunavyoona kwa upande wa Bin Issa, kwa upande wa Pemba anafanya mambo makubwa sana, kwa sababu inapotokea function za kiserikali tunaona kabisa wanajitokeza, licha ya kuwa ni kampuni changa ambayo haina vifaa, lakini inafanya kazi kubwa sana kwa upande wa serikali, kwa sababu kama function nyingi za chama hawa vijana wanajitolea na hakuna malipo yoyote ambao wanaolipwa. Na ndiyo kwa upande wetu sisi kama kampuni ya Millennium Trucking and Security Company tunaiomba serikali zinapotokea hizi nafasi, kwa mfano kama za usafishaji kwenye mahospitali, ni vizuri zaidi kuweza kuangalia hawa vijana, kwa sababu wengine wamesoma lakini pia wengine hawajasoma. Hapa tuna wajane, hapa tuna wengine ambao wako na familia. Kwa hiyo at least ambapo atakapata hizi nafasi itakuwa ni rahisi kuweza kukwamua haya matatizo ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Na ni jambo kubwa ambalo alilolifanya, kwa sababu tukiangalia kwa vijana ndio ambao tumekumbwa na changamoto nyingi. Ukiangalia kwenye masuala ya madawa ya kulevya, ukiangalia kwenye masuala ya ubakaji, vijana ni wahanga wakuu sana. Lakini kwa kupitia hii kampuni ya Bin Issa wanatoa taaluma mbalimbali, wanatoa taaluma za stadi za maisha, wanatoa taaluma kuhusiana na masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunawaomba pia na vijana wengine waweze kujitokeza ili waweze kujiunga na hii kampuni, au hata hivyo waweze kuanzisha pia kampuni nyingine ili angalau kuweza kupunguza ilo wimbi ambalo linaendelea, ambalo linawakabili vijana Hilo swala la madawa ya kulevya.